Hakunaga mechi rahisi kabla ya mchezo, yani hakunaga mechi ambayo inakuwa rahisi kabla hatujaiona hiyo mechi yenyewe. Kwa hiyo matarajio yangu mechi ni kuiona ni ngumu, mechi ambayo itakuwa na ushindani wa hali ya juu, mechi ambayo itakuwa na hadhi ya robo fainali, mechi ambayo itakuwa na ugumu kwenye kila maeneo uwanjani. Mengine yanaweza yakatokea, lakini kwangu mimi naona natarajia mechi ngumu zaidi.
Kwa kile ambacho Mashujaa anakifanya katika ligi kuu ya NBC, pengine hata nje ya uwanja. Kwa hiyo unaizungumziaje timu ya Mashujaa kwanza kabla?
Mashujaa ni timu nzuri, timu nzuri hasa baada ya kufanya marekebisho dirisha dogo. Wameingiza watu wengi sana ambao wana uzoefu, wakina Lilant Lusajo, akina Mpoki, yupo Mpoki Mwakijuke, mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza katika uwezo mkubwa sana, mlinzi wa kushoto. Kwa hiyo unaona mabadiliko yale ya dirisha dogo yameifanya Mashujaa sasa imekuwa moja kati ya timu ngumu kwenye ligi. Kabla walikuwa kidogo wanasuasua, pengine ugeni wa kwenye ligi ulikuwa unawapa wakati mgumu zaidi, lakini sasa hivi tunavyozungumza ni moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri sana, ingawa bado kwenye msimamo haiko vizuri, haina maisha mazuri sana kwenye msimamo, lakini kwa kikosi hicho nacho, kwa mwenendo ndo ambao wanakwenda nao, unaona kabisa kwamba wana kitu ambacho wanaweza wakakifanya kwenye ligi kuu.
Teka la Mashujaa Adamu Adamu ambaye anaongoza kwa magoli katika kikosi chake, katika moja ya interview ambayo nimefanya naye amesema kwamba opinion yake hana cha kujifunza kwa wachezaji wengine. Akamtaja Pa Omar Jobe, akasema niangalie mpira Jobe, mimi nitajifunza nini kwake. Anaonyesha Adamu Adamu katika ligi kuu na mashindano mengine. Ni sahihi upande wako, nao ni maoni yako, ni sahihi kuzungumza kile ambacho amekizungumza?
Mimi kwenye hilo siwezi kuwa na maoni sasa, kwa sababu mtu anazungumza vile anavyotaka kuzungumza. Kwa hiyo kwangu mimi sidhani kama naweza nikazungumzia hilo. Hilo siwezi kuzungumzia. Labda tuzungumzie tu mambo mengine ambayo unaweza ukaniuliza, lakini kwenye hilo ni maoni yake na naishi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mechi ya Simba dhidi ya Mashujaa pengine inatarajiwa kuwa ni mechi ngumu na huwa hivyo ambapo wanakutana. Lakini mpaka ambayo yamefanyika kwa timu zote mbili yanaashiria hivyo. Kwa upande wa Simba atakosekana Manula Aishi, lakini pia tumeona Ayubu Lakledi, pengine kama hawa watatu wasipokuwepo katika mchezo huu wa leo, pengine kuna athari kwa namna moja ama nyingine kwa Simba Sports Club.
Hapana, hapana. Umemtaja Aishi, Aishi ya kuwepo mechi nyingi na timu bado inaendelea kufanya vizuri. Umemtaja Inonga, wapo ambao Kennedy anacheza anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi sioni athari ya moja kwa moja kwamba fulani akikosekana timu inaweza kuwa katika wakati mgumu. Kweli kuna wakati watu wachezaji wakikosekana inakuwa changamoto, lakini kwa kikosi ambacho kipo Simba, wachezaji waliopo Simba, bado sioni athari ya moja kwa moja ambayo Simba wanaweza kwenda kukutana nayo dhidi ya Mashujaa.
Kwa maandalizi ambayo amefanya Simba hizi mechi za kimataifa, ameenda kupata dhidi ya Ahly ugenini, lakini kwa upande wako inaweza kumpunguza mnyama kasi, kwa sababu tuliona mechi ambayo alipata ushindi mabao 6 ya Jwaneng, akaja akafanya ndivyo sivyo katika ligi kuu ya NBC.
Sidhani kama hiyo inaweza ikawa sababu. Unajua kwenye mpira wa miguu kuna matokeo ya kufungwa, kuna matokeo ya sare na matokeo ya ushindi. Kwa hiyo kwa timu kubwa kama Simba kupata matokeo hayo kwenye hayo matatu, sawa, kwa uwekezaji wakati mwingine inakuwa changamoto kwa sababu kila timu inakuwa na malengo yake. Kama hamjafikia malengo, wakati mwingine mnakaa chini mnajiuliza wapi tumekosea, turekebishe nini, mnaendelea na safari. Hakuna timu ambayo haifungwi duniani, haipo hiyo timu. Kwa hiyo hizi ni moja tu ya changamoto ambazo wamekutana nazo, lakini kusema kwamba kwa sababu wamefungwa mechi ya nyumbani na ya ugenini pengine leo kidogo wanaweza kuwa katika hawako vizuri, sio kweli. Hii ni mechi nyingine, siku nyingine, approach ya mwalimu nyingine, wachezaji baadhi walikuwepo kwenye ile mechi, inawezekana leo wakawepo wasiwepo. Kwa hiyo ni siku nyingine kabisa ambayo mpaka siku imalizike na mechi imalizike ndio unaweza ukapata nini ambacho unaweza kuzungumza. Lakini kabla mechi haijaanza, sidhani kama unaweza kuwa na hizo facts za kuweza kuzungumza.
Tukutane baada ya mechi Mike.
Asante sana.
Asante sana.
Poa poa.
Hivyo yangu hii wako nimekata kabisa.
Yaani ulikuwa unaongea hapa kufanya closing. Inakuja inakata, inakuja inakata.
Lakini kule kwenye interview fresh.
Iko fresh.
Mimi sina time na intro na